Ndugu wa Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwingine mzuri ambao Mungu ametujalia. Kwa hiyo ndugu, karibuni sana tunapoenda kulisikia neno la Mungu mchana wa leo. Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, heshima zote, utukufu na sifa ni zako kwa baraka ya kuona kipindi kingine cha kulisikia neno lako. Sasa tubariki Bwana tunapoyatafakari maandiko yako matakatifu. Tunaomba kwa imani na kwa unyenyekevu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo tutasoma katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 4 fungu la 18 hadi la 19. Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Jumbe wetu wa leo, utume mkuu. Utume mkuu. Kumbe yawezekana mtu akatumwa, lakini sasa anayetumwa hapa ni Yesu Kristo aliye Mungu kweli kweli, tena mwanadamu kweli kweli. Habari hizi zinatukia baada ya Yesu kupelekwa jangwani siku 40 akifunga, na baada ya hayo anapata nguvu za kutoka kwenda kuieneza Injili na kutekeleza jukumu na huduma aliyokuja kuitekeleza hapa duniani. Katika mwanzo wake wa huduma hii anasimama kutangaza kuwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Ndiyo, anatangaza kuwa huduma yake anaitenda akielekezwa, akiwa chini ya uongozi na msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu, na kwamba analo jukumu na kazi msingi na muhimu ya kutekeleza kwa jamii pana ya Wakristo kote duniani na wengine wote. Ametiwa mafuta ili kuleta habari njema kwa maskini. Ndugu wapenzi, swali linasimama, ni nini habari njema leo kwa Wakristo? Ni nini habari njema kwa Wakristo ambao wanapambana na hali ya uchumi? Ni nini habari njema kwa Wanakenya wakati kama huu wa uchaguzi? Ni nini habari njema kwetu sote kama watu tunaomjua na kumfahamu Mungu? Ndugu wapenzi, habari njema hizi zinatokana na Kristo mwenyewe, kwamba leo zipo habari njema, lakini ni kukubali kwamba la kwanza aletaye habari hizi njema ni Yesu mwenyewe aliye mwanadamu kweli kweli, lakini pili aliye Mungu kweli kweli. Pili, analeta habari njema na anatangaza au anatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kumbe yawezekana watu wakawa kifungoni, lakini uhalisia njiani wanaonekana kuwa huru, kumbe wamefungwa. Kuna watu ambao akili zao zimefungwa, yaani wanaamini kwamba hawawezi kufanikiwa, hawataki kujaribu, hawafanyi lolote, wanajua kwamba watashindwa. Yesu anakuja kutangaza kufunguliwa kwa akili za watu kama hawa ili waone kuwa inawezekana. Ndiyo, anatangaza kufunguliwa kwa watu ambao wamefungwa na minyororo ya ukabila. Msimu kama huu wa uchaguzi ni vizuri kufahamu kuwa minyororo ya ukabila inaweza ikakufunga na ukakosa kuwa huru na kufahamu kuwa kiongozi anaweza kuwa kabila lolote. Ushauri wetu leo kibiblia ni kuwa ni wakati wa akili zetu kufunguliwa. Kristo anakuja kuleta kufunguliwa kwa akili za wote wanaofikiri ni kabila lao tu na wala si lingine. Inawezekana kwa yeyote. Lazima akili zetu zifunguliwe, tujione kama Wakristo, tujione kama Wanakenya, tujione kama jamii moja, tujione kama nchi moja. Kristo anatangaza kufunguliwa kwa watu wake. Lakini tatu, anatangaza vipofu kupata kuona kwao. Kumbe yawezekana mtu akawa na macho tena haoni. Twaweza kuzungukwa na vitu vingi, twaweza kuzungukwa hata na rasilimali nyingi, na mara nyingi tukakosa kuziona. Kristo anakuja kutangaza kuwa vipofu wanafunguliwa waone. Lakini ni msingi na muhimu kutaja hili tukiwa Kristo kwamba yawezekana watu wakawa vipofu wakatembea dhambini na mwisho wakaangamia jehanamu, kwamba upofu ule Kristo amekuja kutangaza kuona kwa watu kama hao ili waone kuwa Kristo amekuja wafunguliwe, waachiliwe kutokana na maisha ya dhambi, wawe huru kutokana na dhambi, kesho yake wawe na umilele katika maisha ambayo Kristo anatuandalia. Ni nafasi ya kufahamu na kujua kwamba Kristo amekuja kutangaza vipofu kuona kwao. Ni nafasi ya watu kuona. Walio katika ndoa wafunguliwe macho kuona ili wazitunze ndoa zao. Walio katika masomo wafunguliwe macho wajue kuwa wakijizatiti kikamilifu kesho yao ni nzuri. Walio katika shughuli na sekta mbalimbali wafahamu kuwa ni nafasi yao macho yafunguliwe, wafanye linalohitajika. Ni nafasi ya macho kufunguliwa kwa viongozi ambao tumekwisha kuwachagua kuwa wachukue nyadhifa na nafasi walizopata wazitumikie kikamilifu kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida. Ni nafasi ya macho kufunguliwa. Lakini mwisho ni kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kwamba kipindi ni hiki, wakati ni sasa, siku ni leo. Hakuna wakati mwingine wa kutenda unalotarajia kulifanya. Lifanye leo, lifanye sasa, anza leo, usingoje kesho. Wakati uliokubalika ni leo. Hata nafasi ya kupeana maisha kwa Yesu ni leo, ni sasa, ni hapa, kwamba uchukue uamuzi na nafasi na useme mwaka uliokubaliwa na Bwana ni huu. Zangu, ikiwa kuna wakati mzuri wa kipekee wa kusema ni mwaka uliokubaliwa na Bwana, ni wakati huu. Kusema mwaka huu kama wa Kenya, damu isiyo hatia haitamwagika kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu ya viongozi. Tumekamilisha uchaguzi, tupokee viongozi tuliowapata, tusonge mbele. Na Mungu atujalie amani katika nchi yetu, kwamba ni utume mkuu. Ndugu zangu, tupokee utume huu mkuu uwe baraka kwa maisha yetu ya sasa na baadaye, kwa utukufu wa jina lake. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru na kukuheshimu kwa utume mkuu ambao umeutuma kupitia kwa Yesu Kristo. Tunapokea wasia na ushauri huu, na kama Kristo alipopata nguvu kupitia Roho Mtakatifu akaitenda kazi yako kwa njia ya kipekee sana na uadilifu, tusaidie Mungu mwema, tupokee ushauri huu leo ili tukautende, na jina lako Bwana likapate kutukuzwa na kuinuliwa. Utubariki, utuinue wakati kama huu, kama nchi ya Kenya na kama Wakristo. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.